Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na kama tunavyofahamu sasa mwaka huu, mwaka 2024, tutapata remake ya movie moja ya kibabe inaitwa The Crow. Ila kabla tujaendelea na hii movie mwaka 2024, turudi nyuma kidogo hadi mnamo mwaka 1994, na huko ndo tunakutana na movie ya kwanza kabisa katika ulimwengu wa The Crow, na tunaamini kwamba hii movie ni movie bora kabisa kuliko movie zote katika ulimwengu wa movie ya The Crow. Na hii movie ilikuwa ikichezwa na mchizi mmoja hivi ambaye sasa ni marehemu, alikuwa akiitwa Brandon Lee, ambapo kwa washikaji ambao wanafahamu vizuri ulimwengu wa sinema, huyu jamaa alikuwa ni mtoto wa Bruce Lee. Na kwa bahati mbaya sasa Brandon Lee alifariki dunia wakati akishuti movie mnamo mwaka 1993, na ilibidi sasa watumie computer graphics kwa ajili ya kuimalizia hii movie. Na mwisho wa movie kabisa walitoa heshima kwa Brandon Lee pamoja na mchumba wake huyu anayeitwa Eliza. Kwa kabla tujaingia deep kabisa katika hii movie, rest in peace Brandon Lee. So kabla tujaingia deep kabisa katika movie yetu ya The Crow, kitu cha kwanza kabisa cha kufahamu, lazima tufahamu The Crow mythology. Na kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, Crow inamaanisha kunguru. Na katika mythology ambayo inahusu kunguru inaaminika kitu kimoja sasa. Mtu anapofariki dunia pale sasa, ile roho yake inakuwa inasafirishwa kutoka ulimwengu wa kimwili kwenda ulimwengu wa kiroho kupitia kunguru. Na sometimes sasa kabla hii roho haijapita kutoka ulimwengu wa kimwili na kuingia moja kwa moja katika ulimwengu wa kiroho, lazima ipite katikati hapa. Na sometimes hii sehemu ya katikati tunaita limbo, yani katikati ya ulimwengu wa kiroho pamoja na ulimwengu wa kimwili. Na kuna baadhi ya roho sasa zinakuwa zinasita kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Na sababu kubwa kabisa ya hizi roho kusita kuingia ulimwengu wa kiroho ni kwa sababu sasa katika ulimwengu wa kimwili, yani duniani huku, kunakuwa kuna issue haijakamilika, ambapo kwa lugha ya mashenzini tunaita unfinished business. Na sometimes katika baadhi ya movie sasa hizi roho ambazo zipo limbo tunaziita mizimu, au kwa lugha ya mashenzini tunaziita ghost. Ila katika movie yetu sasa, yani kutokana na The Crow mythology, ni kwamba sasa hizi roho ambazo zinasita yani kuingia katika ulimwengu wa kiroho na kubaki katika limbo, sasa huyu kunguru anakuwa anazichukua na kuzirudisha duniani katika miili yao ili kukamilisha shughuli ambayo waliiacha huko duniani. Na mara nyingi inakuwa ni issue fulani hivi ambayo inahusika na visasi. Na katika movie yetu sasa, yani tumebezi katika vitu vikuu viwili, yani true love, kwa mapenzi ya kweli, pamoja na kisasi aka revenge. Na katika movie yetu karakta ambayo inahusika na The Crow si karakta nyingine, ni karakta moja inayoitwa Eric Draven. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza ni kitu gani hasa ambacho kilimfanya au kiliifanya hii roho ya Eric Draven kurudi sasa kutoka limbo na kuingia moja kwa moja katika uso wa dunia. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza, usisite kusubscribe. Na stori nzima ya movie The Crow ya mwaka 1994 inahusu karakta moja Eric Draven aka The Crow, ambayo nafasi kama nilivyosema mwanzo inachezwa na Brandon Lee. Na umchizi alikuwa ni mwanamuziki katika bendi moja hivi inaitwa Hangman's Joke, na vile vile alikuwa na mpenzi wake mmoja hivi alikuwa akiitwa Shelby. Na wapenzi wawili sasa ambao ni Eric Draven pamoja na Shelby Wester walikuwa wakipendana sana, ila kuna usiku mmoja sasa walivamiwa na majangili, ambao majangili sasa walimbaka mwanamke anaitwa Shelby pamoja na kumkatakata kwa kutumia visu, na kwa bahati mbaya Shelby Wester alifariki akiwa hospitali baada ya kuwa mgonjwa mahututi kwa zaidi ya masaa 30. Na kwa bahati mbaya Eric Draven aliuawa baada ya kurushwa kupitia dirishani katika jengo la chumba chake hichi. Ila baada ya Eric Draven kufariki dunia, sasa roho yake ilishindwa kabisa kuingia ulimwengu wa kiroho, na roho yake iliendelea kuishi limbo kwa mwaka mmoja. Na kutokana na hilo sasa huyu kunguru mbeba roho akaona sio issue, akaamua kuichukua hii roho ya Eric Draven kutoka limbo na kurudisha moja kwa moja duniani katika ulimwengu wa kimwili, ili Eric Draven aweze kukamilisha vitu vyote ambavyo kaviacha duniani. Ambapo kwa sisi watazama movie sasa tunafahamu kitu kimoja, sasa madhumuni makubwa kabisa ya Eric Draven kurudi katika ulimwengu wa kimwili ilikuwa ni visasi, na hichi kisasi kilisababishwa na true love kwa mpenzi wake huyu anaitwa Shelby Wester. Na jamaa aliporudi katika ulimwengu wa kimwili sasa alikuwa na nguvu fulani hivi za supernatural. Nguvu ya kwanza kabisa ilikuwa ni nguvu fulani hivi ya kuweza kujiponesha wenyewe, na ni nguvu fulani ambayo tumeona vizuri kupitia ulimwengu wa MCU kupitia hii character inaitwa Deadpool. Na vile vile pia The Crow alikuwa na haiba fulani hivi ya The Joker ambayo tumeona vizuri kupitia ulimwengu wetu pendwa wa movie za Batman. Na vile vile pia mambo yake ambayo alikuwa akiyafanya alikuwa akifanana sana na The Punisher kupitia ulimwengu wa The Punisher.
Na vile vile pia Eric Draven alikuwa na connection fulani vya ukweli au ya ajabu pamoja na kunguru mbeba roho. Yani in short ilikuwa ni kwamba sasa kila akionacho kunguru yeye pia Eric Draven alikuwa na uwezo kukiona. Na hichi kitu kinikumbusha sana TV show moja hivi ambayo tulikuwa tukiangalia ITV kipindi kile tukiwa watoto wadogo, ilikuwa kiitwa Beast Master. Yani katika TV show ya Beast Master huyu mchizi anaitwa Dal alikuwa na uwezo sasa wa kufanya connection na wanyama mbalimbali ndani ya misitu. Yani wanyama kitu ambacho anakiona yeye pia alikuwa na uwezo kukiona. Na mtu wa kwanza kabisa kumuua kwa mwingine alikuwa ni mchizi mmoja hivi alikuwa akiitwa Tintin. Na huyu mchizi Tintin sasa alikuwa akiua watu kwa kutumia visu. Na kwa bahati mbaya sasa Tintin ni mtu ambaye alimbaka huyu mpenzi wake anaitwa Shelby, na vile vile ni mtu ambaye alimchanachana huyu mpenzi wake anaitwa Shelby. Na haya mapigano ambayo tunaona hapa kati ya Tintin pamoja na Eric Draven yanikumbusha sana ile scene ambayo tumeiona katika movie moja ya kibabe inaitwa Predator 2, kati ya mpambano wa Predator pamoja na mchizi alikuwa anaitwa King Willy. Na kama hujawahi kucheki ile movie Predator 2, sio movie ya kuikosa. Na hatua iliyofuata ilikuwa ni kutafuta pete yake au chumba pamoja na gitaa yake, ili kwa sababu yeye alikuwa ni mwanamuziki. Na hatua ilipeleka moja kwa moja katika duka moja hivi la mchizi mmoja anaitwa Gideon. Na baada ya kupata pete yake pamoja na gitaa lake, akaamua kulichoma moto iliruka, na vile vile kupeleka message kwa majangili ambao wanamfahamu Gideon kuwa anakuja kwa ajili ya kulipiza kisasi. Na hapa ndo tunakutana na huyo askari anaitwa Dalo Albert. Na Dalo Albert sasa mwaka mmoja uliopita alikuwa ni mpelelezi hii kesi ya kifo ya Eric Draven pamoja na mpenzi wake wanaitwa Shelby. Ila kwa bahati mbaya sasa katika mishemishe zake za upelelezi aliingia choo cha kike. Yani kesi ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko kifo cha Eric Draven pamoja na mpenzi wake anaitwa Shelby. Na kutokana na hilo sasa yale mapapa makubwa katika system ya umji yalisababisha sasa ujamaa ashushwe cheo kutoka askari mpelelezi na kuwa askari wa kawaida. Na kwa ubaya zaidi sasa ni kipindi ambacho mke wake pia alikuwa akimkimbia. Na baadaye kabisa katika movie yetu tuligundua kitu kimoja kwamba ya mapapa yalikuwa na mpango wa kununua ardhi katika ile eneo. Ila kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri, kulikuwa kuna wapangaji fulani ambao walikuwa wakifanya maandamano kupinga ununuzi wa ardhi katika haya maeneo. Na kutokana na hilo sasa mapapa yakaanza kuajiri wahalifu mbalimbali kwa ajili ya kwenda sasa kuchoma moto baadhi ya nyumba. Na vile vile sasa kwa bahati mbaya waliingia katika hii nyumba sasa ambao anaishi Shelby, wakamuua Shelby pamoja na mpenzi wake huyu anaitwa Eric Draven. Na baadaye kabisa tuligundua kitu kimoja sasa mapapa yalimwajiri mkuu mmoja wa wahalifu anaitwa Top Dollar. Kwa hiyo unaweza kusema sasa hiki kisasi sasa cha Eric Draven kilianza kwa wahalifu wadogo dogo hadi kufikia kwa mhalifu mkuu anaitwa Top Dollar. Na uhusiano sasa uliopo kati ya Eric Draven aka The Crow pamoja na umchizi ambaye ni polisi Dalo Albert ni uhusiano fulani ambao unafanana sana kati ya Bruce Wayne aka The Batman pamoja na polisi anaitwa James Gordon. Na kila Eric Draven akifanya mauaji sasa alikuwa akiacha simbo au alama ya kunguru kwa The Crow kapita. Na mtu wa pili kumuua alikuwa ni mchizi mmoja hivi anaitwa Funboy, ambaye huyu sasa alikuwa ni mbakaji na vile vile pia alikuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo sasa alipomuua aliamua kumuua kutumia madawa ya kulevya. Na vile vile pia ni sini ambayo alimkuta Funboy alikuwa na mwanamke mmoja anaitwa Dara, na mwanamke mmoja anaitwa Dara sasa alikuwa na mtoto mmoja wa kike alikuwa anaitwa Sara. Na huyu Sara alikuwa karibu sana na mpenzi wake huyu alifariki dunia anaitwa Shelby. Muona sababu kubwa kabisa ya Sara kuwa karibu na mpenzi wake anaitwa Shelby ilikuwa kwa sababu mama yake yule Dara alikuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo alichofanya sasa hapa yani ilikuwa ni kumchukua huyu Dara sasa na kumponya ile nguvu ya madawa ya kulevya na kuiondoa ndani ya mwili wake. Na kitu sasa ilikuwa ni kitu fulani hivi alichofanya kwa ajili ya mpenzi wake anaitwa Shelby. Yani misheni kubwa kabisa ya Shelby kabla kufa kwake ilikuwa ni kumlea mtoto anaitwa Sara na vile vile kumsaidia Dara huyu kuachana na madawa ya kulevya ili baadaye Dara aweze kumlea mtoto wa kike anaitwa Sara. Na mtu wa tatu kumuua alikuwa ni jamaa mmoja hivi anaitwa Tibet. Na Tibet sasa yani katika movie yetu alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa anaua watu kwa kutumia moto. Na vile vile pia alikuwa akipenda sana kuchoma moto nyumba za watu katika maeneo. Na kutokana na hilo sasa Eric Draven naye pia aliamua kumuua Tibet kwa kutumia moto. Na baada ya kumuua sasa akaandika ile alama ile, akaichora ile alama ya kunguru pia kwa kutumia moto. Na hii scene ilikuwa ni bonge moja la sini katika movie yetu hii ya The Crow. Na mchizi wa nne kumuua alikuwa ni mchizi mmoja hivi anaitwa Skunk. Na inavyoonekana sasa Skunk sasa ndiye mtu ambaye sasa aliamua kumtupa Eric Draven kupitia dirisha katika nyumba yake. Kwa hiyo sasa Eric Draven naye pia alimuua Skunk kwa kumtupa kupitia dirishani. Na katika zimishemishe sasa za Eric Draven kuvamia katika maskani ya Top Dollar kwa nia ya kumuua Skunk, Huyu mdada anaitwa Maisa aligundua kitu kimoja kwamba kuna connection kubwa sana kati ya Eric Draven pamoja na kunguru mbeba roho. Kwa hiyo akaamini kitu kimoja sasa kuwa ukimuua huyu kunguru basi kuna uwezekano mkubwa ukamuua pia Eric Draven, au vile vile pia ukimjeruhi huyu kunguru kuna asilimia kubwa pia ukamjeruhi au ukampunguza nguvu Eric Draven. Na kutokana na hii theory ya The Crow, Top Dollar pamoja na wenzake wakaamua kumteka Sara au mtoto wa kike ili kumfanyia chambo ya kuweza kumuua Eric Draven. Na kweli sasa baada ya kumteka Sara, The Crow au kunguru mbeba roho huyu alifanikiwa kumuona Sara akitekwa, na kutokana na hilo sasa Eric Draven akaamua kuingia katika mtego sasa huu kwa ajili ya kumuokoa Sara, na kwa bahati mbaya sasa alifanikiwa kumjeruhi huyu kunguru, na hii kitu ilimpunguza nguvu kabisa Eric Draven aka The Crow. Ila kwa bahati nzuri sasa, kwa msaada mkubwa kabisa wa huyu polisi ambaye alifanikiwa kumuua huyu mpambe wa Top Dollar, na kwa upande mwingine pia huyu kunguru alifanikiwa kumuua huyu mdada anaitwa Maisa, Eric Draven alifanikiwa sasa kumuua Top Dollar, na vile vile pia alifanikiwa kumuokoa huyu dogo anaitwa Sara. Kwa hiyo kwa kufanya haya yote sasa, yani Eric Draven alikuwa amekamilisha sasa ile kazi yake ambayo ilimrudisha duniani ya kulipiza kisasi, na vile vile pia aliamua sasa kuichukua ipete yake ya uchumba na kumkabidhi Sara, na ipete ilikuwa ni pete ya dhahabu. Na vile vile pia alifanikiwa kutengeneza maisha mazuri kwa ajili ya Sara baada ya kumsaidia mama yake Sara anaitwa Dara kuondoa ile nguvu ya madawa ya kulevya ndani ya mwili wake. Na kutokana na hilo Eric Draven akaamua kurudi makaburini, na huyu kunguru mbeba roho sasa akaichukua roho hii ya Eric Draven na kuitoa ndani ya ulimwengu wa kimwili, kuipeleka ndani ya limbo, na vile vile kuipeleka moja kwa moja katika ulimwengu wa kiroho. Na huko sasa tunaona sasa ile roho ya mpenzi wake anaitwa Shelby inakutana tena na roho ya Eric Draven. Kwa ujumla ni movie ilikuwa iko fresh, especially kwa sisi watoto wadogo ambao tulizaliwa miaka 90 na kukulia miaka 2000. Na binafsi movie naipa alama 8.5 juu ya 10. Umeona? Kwa hadi sasa nasikilizia hii movie ya The Crow ya mwaka 2024. Kwa sijui kama itakuwa ni nzuri au itakuwa mbaya yani. Umeona? Kwa review ambazo zinafuata ndani ya Ulimwengu Vibanda Umiza, stay tuned.